Beshte yangu anafanya vitu vingi sana.
I'm the king, the ruler of the jungle.
Fitina.
Seguraris lakini Vaga yuko ready?
Vaga, I think yuko ready, tunaweza tukamtafuta in the next 2 minutes.
Hebu tumtafutie Vaga kidogo bana. Hii ni vibe yetu, vibe kama lote. We got only 1 minute kabisa bana kumalizana na freestyle music, alafu tumtafute Vaga. Remember Underwater aliwaelezea bana studio yake iko wapi. Unaweza ukamcheck kabisa bana kwenye Facebook right now. Ukisikiliza bana countdown yetu tokea tunaanza, nafikiri hakuna month, hakuna siku ngoma ya Water imeikosa kabisa bana kwenye countdown. True story, you understand? Ile Lalala ni yeye alitengeneza, ilikuwa number 1 tukaicertify, lakini pia ngoma kadhaa kabisa bana ambazo zinatokea ni yeye anatengeneza. Dreamer ya Johnny C, si Underwater alitengeneza hiyo. Bado kabisa bana hiyo tulicertify. So ni producer ambaye sound yake inakubalika in a very big way. Na ukimanage kufanya naye ngoma, basi ngoma zako zitapenya vizuri, sababu sound ni kitu ya maana sana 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 sana. Lakini pia unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel ya Fazi CS, sababu ameelezea na boss pia ameongea akasema mangoma zinakuja sana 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 sana. Na Valentine just like leo ni tarehe 14, so next month tarehe 14 kutakuwa na kitu ambayo ina drop. Lakini tuko na Vaga kwenye line. Vaga.
Yo, hello.
Barida sana, vipi bro?
Poleni, niko kwenye kelele.
Takuelewa bro, mambo ni mengi, shughuli ni nyingi, mambo ni machache, pesa ndo mingi.
Tunatafuta wenzangu, mwaka umeanza, tunatafuta itakuwa vipi?
Inabidi sana. Trevitos niko na Anka Caleb Koyo kwenye Extra Extra Vibes Radio yetu 89.2.
Fresh mwanangu, niko vizuri.
E bana Vaga, wapi saa hizi?
Mi niko zangu huku
Wapi huko?
kazi sasa hivi.
Washughulika. E bana Vaga, kuna story ambazo zinasumbua.
Nakupata eh.
Kwanza watu wanafaa tu kujua kwamba wewe ndo CEO wa MIB Africa, the man in business, na wewe ndo super manager wa Steve Simple Boy.
Napotea potea mwanangu.
Kwa hivyo watu wanataka kujua kwamba after ile kesi ya Mombasa, wewe na Steve bado mpo pamoja?
Bwana, tumeposti video nyingi sana, tuko pamoja, tuna vibe. Hiyo ni kazi hiyo yenye mliona hiyo.
Ilikuwa kazi mlikuwa mnapanga Mombasa, ilikuwa kusumbua. Actually Steve tumeona the first artist kutoa ile diss song ya kumdisi Eric Omondi, ambaye ni msanii wa kwanza 254 ameweza kumdisi Eric Omondi. Labda hiyo kiki ndio ilisukuma ama ilikuwa ngoma ilikuwa ishapangwa?
Hiyo tayari yani tuko kazini, nikwambia tuko kazini, uko unaelewa.
Na kuelewa bro, lakini kuna mahali na ilikuwa ni kazi ishapangwa ama ilikuwa ni ile story ya Mombasa ilisumbua?
Ni kazi ilikuwepo itoke.
Vaga Genius.
Ndio hivyo baba.
Hiyo ishatoroka. Question number 2.
Ndio hiyo, niambie baba.
Tulicheki wale wanadada wawili ambao waliongea sana, wakasema wewe na yule mwanadada wa Mombasa, yule alikuwa host wenu wa Mombasa, wakasema kwamba wewe ulikuwa na biashara na yeye na ndio maana ulikuwa unamsisitiza Steve akaenda kuperform bila kulipwa. Labda kulikuwa na issue ama ilikuwa issue yenu tu, na kama wewe CEO wa MIB Africa, wale wanadada bado wako MIB Africa?
Tupo tunatengeneza mambo kwa sababu unajua hata katika kampuni zote yani kuna saa zingine matatizo zote huwa zinatokea, na hizi ni shida ambazo zipo yani katika industry, katika biashara.
Aha.
Hatuko bwana biashara wa kuuza manguo nini, saa zingine unapataga kuna challenges, ila kwa sasa naambia watu watulie tu kwamba tunatengeneza maneno na kukikuwa na changes mi nitaongea kwenye media, ila kwa sasa tunafanya kazi.
Naelewa. Vaga Genius, swali la mwisho.
Ndio baba.
Tukifunga mwaka wa 2022, ulikuwa umesema kwamba umemsukuma sana Steve Simple Boy, na mwaka ujao ambao ni huu mwaka 2023 ukawa umesema kwamba ile contract ni kama inaisha. Contract bado ipo, mna renew ama umeisha hivyo Steve anaondoka MIB?
Contract haijaisha bado, ilikuwa contract ya miaka 2.5.
Kwa hivyo Steve bado yuko MIB.
Yes.
Bwana Vaga, tunashukuru sana ku clear the waves.
Tigo yupo MIB, ndio maana leo tumeachia kazi na pia tunaachia album before mwaka huu, katika huu mwaka, na pia kuna bonge la video ambayo tuna drop Februari, na yani kazi zipo mingi na kuna makolabo, na pia kuna uwezekano huu mwaka naweza nikamtoa msanii mpya.
Labda MIB unaweza ukasaini msanii mpya.
Yes, kuna uwezekano mkubwa nikianza kucontribute.
Labda ukaweza kutuambia tu 254 ni msanii upi ambaye unaona unaweza msaini MIB?
Acha ni naweza nikasema, siwezi nikasema nitasisitiza sana 254 kwa sababu MIB sasa imekuwa ni lebo ambayo inashughulikia East Africa mzima.
Aha.
So kuna uwezekano yani nchi zote za East Africa inaweza katoka kwa nchi moja.
Yeah.
Tunashukuru sana Vaga Genius kwa kuongea na 89.2.
Nashukuru baba.
Imekuwa na good time, like tunashukuru sana kitu ambacho unafanya na Steve, ambapo umemtoa Steve Kibera mpaka anaishi pale ambapo anaishi sasa, mpaka ameshikilia pale, ameshikilia kwenye game.
Tunashukuru sana baba.
Tunasema sana big shout out to the MIB Africa, the men in business.
Nashukuru.
Continue pushing it, bro.
Nashukuru sana. Na nyinyi pia nyinyi mkuwe na siku njema, muendelee kusukuma muziki zetu.
Fresh. Amazing, bro.
Ni Vaga na Bonga amesema bado Steve Simple Boy yupo ndani ya lebo na iko hivyo kabisa bana. Saa zimeenda sana, inabidi kabisa bana tuache watu wa yetu viwanjani waendelee bana kufanya mashughuli, but
Yetu viwanjani. Inaweza kuwa ni poa sana ukiweza sema watu ambao wanaenda kupigwa leo.
come on you devils, wako pale Theatre of Dreams wanaota sana. Yo, final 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 word kabisa bana Trevor, tukienda around kabisa na wageni wetu before tutoke hapa.
Yaani
What you gonna say, Trevor, man? Una do nini weekend?
mazee, weekend mimi nataka kulala. Mimi nimechoka, bro.
Go sleep, my brother, utadedi usipolala unadedi.
Actually this is the first weekend nalala.
Lala bro.
So mimi naweza sema to the artists ambao wamekuja leo na to everyone mwenye alifanya 2022 ikakuwa poa sana.
Yeah.
To everyone mwenye ana come through 2023, tukiendelea kusukuma vibe yetu, tukiendelea kusukuma extra extra vibes, ifike to the next level, ifike pale place tunataka, mpaka tuchukue zile ma awards.
Yeah. Yeah, man.
Itakuwa ni poa sana.
It's a quite very good thing. Nakubali sana sana sana. Underwater Studio maybe Master Plaza amesema room na numbers zinapatikana online, utazicheki tu. Fazi yuko hapa man. Fazi, final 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 stuff kwa wanajeshi wako.
Kitu naweza nikasema kwanza nashukuru kwa kuwa hapa.
Yeah.
Radio yetu imekuwa vibe nyingine poa. Pia kwa mashabiki wote ambao wanasupport muziki wangu Nakuru. Naomba tu support zidi kuwa nyingi. Unaweza ukacheki Afrisol. Pia Afrisol bado still wana nafasi nyingi sana za kusaidia wasanii wengine.
Okay.
Ndio kwa hivyo tu mtu mwenye kipaji, mwenye uwezo.
Yeah.
So na tufanye kazi wasanii, tuachane maneno, tufanye kazi.
Tufanye kazi. More work, more work, more work.
Ndio sana sana.
Sio mbaya kabisa bana. Thank you so much for your time na tunakuwish sana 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 uendelee kupambana venye inafaa.
Asante sana.
Yo guys man, thank you so much for listening kwa akina Samehe Malila, kina Peter, kina CK Evans na any other message ambayo sijasoma ambayo ni iliwekwa kwa Facebook ya Anga Caleb Koyo ama kwenye Twitter ya Caleb Koyo.
God bless.
Basi tukuje kuziangalia baadaye tu, lakini asante kabisa bana kwa kama umetune pia kupitia Zeno na of course mtaa kwa mtaa kabisa bana, tumefanya poa sana. Song number 1 leo tena ni record ya Johnny C, Johnny Celeb Dreamer. Of course hiyo imekuwa produced na Underwater Big Beats, ngoma fulani poa sana, utaenjoy nayo. Yetu Viwanjani inaanza saizi bana, mimi nitaona next week tena on Saturday. I'm the once amazing, always amazing Caleb Koyo, na wewe ambao umesikiliza toka asubuhi tu mpaka right now ni mtu wangu wa nguvu sana sana sana. Niwaache na record ya Johnny C, Johnny Celeb Dreamer, video unaweza kuangalia pia online. Na Johnny, by the way, usisahau Johnny amesema this year EP yake inakuja. EP yake inaitwa 6 Miles the EP, na ni EP ambayo itajaza kabisa bana mangoma kadhaa sana, so hebu mpe support za kutosha.